Tunaye hapa John Kamoyo, karibu sana. Yeye ni afisa habari makanisa yaliyo chini ya CCT. Tuzungumze hili la Boxing Day. Kwanza mzee, umefungua zawadi mpaka sasa hivi, una box lolote ulilopewa au watu wazima hawapewi?
Sijafika nyumbani, nimetokea Arusha, tulikuwa na ibada ya kitaifa ya sisi.
Ah, yeah.
Kwa hiyo labda nikifika nyumbani ninaweza kuona box liko linanisubiri.
Sawa sawa, hongera sana kwa kufika kwenye sherehe hii.
Ndio. Asante sana Bwana Kangana.
Utamaduni huu tunaanzia ulianzia wapi labda pengine?
Utamaduni huu ulianza zamani sana, mwaka 1743, yaani ni siku nyingi, na kuna dhana mbili kubwa ambazo utamaduni huu ulianza.
43.
Moja ilikuwa ni wazazi kuwafundisha watoto wao, kwa hiyo waliwawekea zawadi kwenye mti wa Krismasi. Ukumbuke Bwana Gangana, kila kitu kinafanyika sasa kimebadilishwa, kuanzia mti wa Krismasi, kuanzia Father Krismasi, yote ilikuwa na maana katika Ukristo.
Ndio,
Kwa hiyo wazazi waliwafundisha. Kwa hiyo watoto walipoamka asubuhi walikwenda kwenye mti wa Krismasi wakaona zawadi walizopewa na wazazi wao, ikawajengea moyo wa kutoa kwa ajili ya wengine.
ndio.
Ndio maana labda unaweza kuona nchi za magharibi zilikuwa na utamaduni wa kutoa hata kwa watu wengine wa Afrika na kadhalika na kadhalika. Sisemi kwamba Afrika wafanye, lakini ilianzia. Lakini dhana ya pili ilikuwa kwamba wakati wa Krismasi kulikuwa na watumishi ambao waliwatumikia mabwana zao. Kwa hiyo waliwasevu chakula, waliwasaidia mambo mbalimbali. Siku hiyo walikuwa busy. Kwa hiyo siku iliyofuata walipewa zawadi na mabosi wao au waajiri wao, waende katika familia zao wakafungue, waone kitu gani kiko ndani.
Sawa sawa. Naona dhana hiyo ya pili ndio imetawala sana.
Ndio dhana ya pili sasa ndio imetawala sana. Ndio.
Sawa sawa.
Yeah.
Ni zawadi gani zinatakiwa ziwekwe kwenye box lile?
Huwezi kusema ni zawadi gani, lakini zililenga hasa wahitaji. Yaani dhana kubwa inaweza kusema ilenge wahitaji. Leo tunaona mimi naweza kukupa zawadi wewe, sio mbaya, lakini pengine wewe una nafasi ya kupata hicho hicho. Kuna watu ambao kabisa wangehitaji hiyo zawadi. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaweza kujifunza kitu kikubwa ni zawadi kwa wahitaji, sio tu kwa wapenzi. Kama ninavyosikia nimempa mpenzi wangu, sio nimempa mama yangu, ni sawa, unaweza kumpa ndio, lakini mama anahitaji kweli la namna hiyo. Mbona kuna wahitaji umezungukwa nao ambao ukiwapa hiyo zawadi akafungua kesho yake, kwa kweli atamtukuza Mungu.
Tukibaki kwenye dhana hiyo ya wahitaji, ni yule mtu anahitaji hiyo aina ya zawadi au kwa watu wanaotaka kupewa kama msaada, kusaidiwa?
Yaani tuseme watu wanaotaka kupewa msaada. Kwa hiyo kama chakula, watu wanaweza kwenda labda magerezani, amekaa gerezani sio kwa makundi maalum, watoto wanaoishi katika mazingira magumu, watu wa namna hiyo, watoto wako wengine wanatunzwa katika vituo mbalimbali.
Kusaidiwa kwenye kundi maalum yale.
Kwa hiyo unaweza kuwasaidia. Lakini kuna majirani ambao wewe unajua kabisa kwamba kuna jirani yangu hapa nyuma ninapokaa, kwa kweli hana uwezo wa kununua hata kilo moja ya nyama. Kwa nini nisimwekee zawadi? Kwa sababu mimi nimesherehekea jana, kwa nini nisimwekee zawadi nikampelekea?
Ni nani ambaye anatakiwa atoe hiyo zawadi?
Kwa kweli tunatakiwa wote kutoa, lakini tunaweza kusema zawadi inatolewa zaidi na wenye nafasi. Kwa hiyo Mungu ametupa baraka za tofauti tofauti. Baraka zetu hazilingani kwa ujumla kwa watu wote. Mimi na baraka zako na mimi na baraka zako wewe na wewe na baraka zako na mwingine haziwezi kulingana. Kwa hiyo nitaangalia mimi baraka zangu vipi zinaweza kumsaidia mtu mwingine. Kwa hiyo nitamsaidia zaidi. Kwa hiyo Boxing Day ilikuwa kutoa zawadi. Lakini kama nilivyosema, vitu vyote sasa hivi vimebadilishwa, vimekuwa kibiashara zaidi. Kila kitu kinafanywa biashara. Ndio maana tunasikia watu wafanya biashara wanasema Krismasi haikuwa nzuri kwangu kwa sababu alitegemea tu kupata faida. Faida haikuja na anaona Krismasi sio sawa kwake, lakini kumbe ilikuwa ni sawa tu, isipokuwa kusudi limebadilishwa. Badala ya kumfurahia Yesu aliyezaliwa, badala ya kuwasaidia watu wenye mahitaji kwa chochote, na zawadi haina kiwango. Ya, haina kiwango chochote unaweza kumsaidia mtu. Kwa hiyo kwa sababu ya kubadilisha hiyo sasa kibiashara, ndio maana kila kitu kimekuwa kibiashara kibiashara.
Bwana Kamoyo, dhana ya boksi, zawadi hiyo ni lazima iwe kwenye boksi, kwenye picha hiyo kwenye kasha hilo la boksi, ama unaweza ikahifadhiwa sehemu yoyote tu?
Kwa maana ya zamani ilikuwa box ndio kwa maana ulifunika ili mtu asione siku ile mpaka akafungue kesho yake. Lakini sidhani kama inaweza kubaki hiyo ndio maana pekee kwamba sasa nikipeleka zawadi lazima iwe kwenye boksi. Inaweza kawa sio kwenye box, lakini ili mradi nimeandaa zawadi yangu kwamba baada ya Krismasi mimi nitamzawadia nani? Nitampa nini mtu fulani ambaye mimi naona itamsaidia?
Sawa sawa.
Yes.
Kwa wale ambao wanahitaji na kwa wale ambao wanaweza wakasaidia, unafikiri maudhui ya siku hii ya leo yana nguvu ukilinganisha labda na miaka mingine ya nyuma, kwamba unaona hii dhana itaendelea kuwepo?
Hii dhana itaendelea kuwepo, lakini kama nilivyosema inakuwa ya kibiashara zaidi. Na upendo, mimi nikimpa mama yangu sawa, amenilea, amenitunza, nampelekea zawadi, mimi ni mtoto wake. Lakini unaonaje kama ningempa mtu mwingine ambaye sio mama yangu wa kuzaa, wa kunizaa? Ingekuwa na maana zaidi ule upendo. Kwa mimi nafikiri kwamba inaendelea kubadilika kama nilivyosema, kila kitu kinabadilishwa. Krismasi sio kama ile ilivyosherekewa mwanzoni, watu walijua kuzaliwa kwa Yesu, mtu wa Krismasi. Au sasa leo ukifika Krismasi unaona ni biashara inauzwa. Unauzwa pale, hata ukimuuliza muuzaji kwa nini unauza huu mti, nakwambia ni Krismasi tu. Kwa hiyo kila kitu kwa sababu kwa dhana hiyo basi tunaendelea kupoteza ile maana ya Boxing Day. Tunaendelea kuipoteza, lakini kama tungerudi,
Kwa hiyo biashara inakuja kutoa maana ya tamaduni yenyewe hiyo, eh?
yes, tamaduni ya Krismasi, tamaduni ya Pasaka. Kwa sababu hata zamani mimi wakati nakuwa, sio uamuli mkubwa sana, lakini wakati nakuwa tulikuwa na tabia ya kuimba na kwenda nyumba kwa nyumba. Unaimba, wenye nyumba wanatoka, wanasikiza nyimbo, wanakupa zawadi, unaenda sehemu nyingine. Unaona, ilikuwa ni utamaduni huwezi kuuona sasa hivi. Huwezi kuona. Umepotea. Kwa sababu watu wanajua mimi na familia yangu tukila tukishiba basi inatosha.
Basi natosha.
Si mtu mwingine simjali.
Kwani inaleta ustawi gani wa jamii yetu mambo haya kupeana zawadi, tamaduni hii?
Mambo ya kupeana zawadi yana ustawi mkubwa. Kama nilivyosema kwamba yanaangalia dhana ya mtu ambaye kwa kweli anahitaji kusaidiwa ili asaidiwe, ili tufurahi pamoja. Kwa hiyo inaleta umoja, inaleta upendo na inadumisha amani, kwa sababu mtu mwingine anafikiria sasa hii Krismasi nitafanya nini? Labda kijana anafikiria basi atafute njia za kuiba ili asherehekee vizuri, kwa sababu hana, akienda beach kule sio kwa maana ya kusherehekea kweli, ya kuona nani amezubaa mdokoe, lakini lengo na yeye apate kufaidi kila anachofikiria anaanza kufanya. Kwa hiyo tunapopunguza kupeana zawadi, kujaliana, basi jamii yetu inaanza kupoteza ile maana ya kushirikiana pamoja.
Uliniambia umetoka Arusha hapo kwenye ibada hiyo iliyofanyika kule kubwa kabisa hiyo.
Nimetoka Arusha. Ndio. Kabisa kabisa.
Hii ya kuhamahama mwaka huu, iwe Arusha, iwe Tanga, iwe Songea, nini, inasaidia vipi ustawi wa jamii ya Kristo?
Hiyo nayo inasaidia kwa sababu tunafanya kazi na TBC, na kwa hiyo inaondoa ile dhana kwamba pengine Dar es Salaam peke yake, watu wa Dar es Salaam ndio wanaoweza kuandaa hizo ibada, lakini ukipeleka kwingine pia inaleta maana. Lakini kwa mfano kuna makanisa mengine ambayo yanadhaniwa kwa dhana ya kwamba ni madogo, labda kwa wingi wa watu au katika kuenea, basi hayo nayo yakifikiwa yanajisikia, yanaleta dhana ya kusema kwamba okay, tuko Tanzania na kama ni 16 chombo chetu kinatujali wote, kama ni TEC au kama ni BAKWATA inatujali wote, sio ya sehemu moja tu ambayo labda tunaweza kuona Arusha kwa sababu ni mji mkubwa. Kwa mfano sisi tulikuwa Arusha ndio, lakini tulikuwa kitongoji cha Leganga Usaliva na kanisa la Presbyterian.
Kwa pale imeachwa alama pia.
Imeachwa alama pale. Hata mkuu wa wilaya akasema kwa nini mlichagua kuja hapa? Anasema hapana, ni dhana ile ya kusema ni nchi yetu, TBC labda ni ya kwetu wote, 16 ni ya kwetu wote. Kwa hiyo lazima tu ishiriki na kila mtu afaidi. Yeah. Isionekane kwamba sasa ni ya sehemu moja tu. Kwa hiyo dhana hiyo ni nzuri kwa sababu inaleta umoja, inaleta mshikamano na inajenga kwamba wote tunathaminiwa, tuko katika nchi moja.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Sherehe hizi za Krismasi zinaenda sambamba na mabadiliko ya mwaka huu, mwisho wa mwaka kwenda kwenye mwaka mwingine.
Ndio. Ndio.
Kama wewe una ujumbe gani kwa jamii?
Mimi niendelee tu kusema kwamba kadri tunavyoingia katika mwaka mwingine, kwa nchi tunahitaji mabadiliko. Tunahitaji, yani mwaka mpya unapoingia unasikia watu wanaimba mwaka mpya na mambo mapya. Kwa hiyo tunategemea kwamba kama tulikuwa hapa tumesogea, iwe ni kiuchumi, iwe ni kimahusiano. Kwa hiyo naomba kwamba jamii ijaribu kuangalia. Sisi wa kiroho tunasisitiza sana katika msamaha, usihame na mambo ambayo ilikuwa mwaka jana ukama nayo mwaka unaokuja, au hata ule udhaifu tu, au kule kushindwa kwamba mwaka jana nimeshindwa sana, mimi sikupata faida katika mambo yangu, kwa hiyo hata mwaka kesho labda utakuwa hiyo. Hapana, jenga dhana kwamba mwaka kesho ni mpya na utakuwa na mambo mapya. Kwa hiyo mimi naomba tu kwamba Tudumishe hii amani yetu tulionayo, lakini kila mmoja atamani kufika mahali zaidi.
Matamanio yanasaidia kufikisha.
Matamanio Yanasaidia kwa sababu matamanio ni determination ambayo mtu anakuwa nayo, anasema natamani kununua gari mwaka kesho. Kwa hiyo atakachofanya ni kufanya kazi kwa bidii ili kusudi lake la kununua gari litimie, au nitajenga nyumba mwaka kesho, au nitafanya hiki. Sasa of course unasema majaliwa ya Mungu, lakini lazima wewe uwe na utamani kitu. Huwezi kukifikia kitu kwa bahati mbaya tu kwamba hukutamani sasa umenunua gari hapana.
Sawa sawa. Kama nikushukuru sana na Mungu akubariki zaidi.
Asante sana Gangana.
Bila shaka unaelekea nyumbani, unaweza kukutana na box kubwa huko.
Nashukuru kwa kipindi hiki. Inawezekana. Nikifika nyumbani nikaona zawadi kubwa nitakukumbuka.
Sawa, kila la heri.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Sawa.
Asante.